Kwanza hongereni, leo tumeona kwa mara ya kwanza mashindano haya ya veterani yamefanyika hapa. Tuambie kwanza kwa namna ambavyo mmepokea.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka na ushindi wa penalti na mechi nafikiri kwa nzuri, Watanzania wengi wameona ambao wako nyumbani. Lakini la pili pia ni fursa na sisi wenyewe kwanza tumefurahi na TFF Karia kukaa kufikiria na pamoja na watu wengine binafsi kuhusu mashindano, kufikiria wachezaji ambao walikuwa tayari wameshastaafu mpira wa ushindani kuja katika hii Legends kuenjoy kama hivi. Nafikiri tumeenjoy na naweza nikasema kwamba mechi zitakuwa nzuri. Huu ndio mwanzo kwamba ndio tumeanza kufungua ya mashindano, ndio mara ya mwanzo. Kwa hiyo tunawapongeza wadhamini wetu Azam pamoja na Mkwabi Supermarket na TFF kwa kukaa kikao ili kutufikiria sisi ambao tulikuwa tumetoka muda mchache katika mpira, lakini bado tumeonyesha kwamba bado tuna uwezo wa kucheza ili kutengeneza afya zetu pamoja na kufurahi, kwa sababu cha msingi sisi tunahitaji kufurahi, sio kwa sababu tumeacha mpira wa ushindani, lakini bado tuko katika mpira ambao wa kufurahi pamoja na wenzetu, sio? Nafikiri watu wamekuja wameenjoy. Kuna role model wao ambao muda mrefu wamo wangu mimi, wako Wachuji, wako wa Ngasa, wapo wa kina wa Simba, kina Mgosi, kina Nyagawa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wamefurahi kuona. Wamefurahi kuona, kwa mimi nafikiri mtu support waandishi wa habari ili jambo liwe zuri, kwa sababu tuna ligi yetu ya ligi kuu ambayo Tanzania bara, lakini tuna ligi yetu ya legend kama hii ili kuwe na mzunguko, kwa sababu wa Tanzania star yetu ni mpira kubwa.
Kuanzishwa kwa ligi hii ya veteran kuna namna yoyote inakwenda kuwa fursa kwenu?
Fursa itakuwepo kwa sababu tutakuwa tuna mechi za home and away, tunasafiri. Kama nilivyokuambia, sisi lengo letu kubwa ni kufurahi. Ile furaha tunairudisha kwa sababu muda mrefu sana tumekaa nje ya mpira. Kwa hiyo kuona karibu na wenzetu, kukutana, tunabadilishana mawazo, kwa sababu sasa tumekuwa tuko karibu na familia. Hatukai makempu wala hatukai sehemu ambazo, kwa hiyo tuko karibu zaidi, kwa hiyo ni wametufurahisha kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na wajitokeze kwa wingi tu katika mashindano haya ambayo yanaanza.
Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unacheza ni nadra sana kukosa penalty, lakini leo tumeshuhudia hapo unakosa penalty.
Penalti kwanza, penalti haina mwenyewe, penalti haina mwenyewe, na mimi kama ndo kapteni na sio kama ndo nimekosa leo kama ndo sipigi. Mimi ndo penalti yote ikitokezea mimi ndo wa mwanzo na nitaenda kupiga, nikipata napiga, nikikosa napiga, lakini nitapiga kwa sababu naamini kwamba mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa makosa. Kwa hiyo unapokosea basi unatakiwa usikate tamaa. Kwa vile sisi kama nilivyosema ni ma legends, kwa hiyo vitu vya kawaida sana kwetu sisi, kwa sababu sisi tuko katika furaha zaidi kuliko mambo mengine.
Unawashauri nini labda wachezaji ambao mpaka sasa wanacheza soka kulipwa?
Wanacheza ligi ya mimi ninachoshauri kwamba kuna vitu watajifunza, wasidharau, wakae waangalie kwenye TV, waangalie kwamba mpira wetu sisi jinsi gani tunavyocheza. Unaona uko very slow, lakini tunacheza kwa mujibu tunavyofahamu na tuliofundishwa huko nyuma. Na usitoshe asilimia kubwa ukiangalia katika wachezaji ambao wanacheza wengi ni makocha. Washaenda kwenye kozi, wana diploma B, wana A. Kwa hiyo kuna ile jinsi gani ya kutoka chini. Jinsi gani ya kutoka chini, mpira slow and but sure. Kwa hiyo nafikiri waone jinsi gani mpira unavyotengenezwa mpaka kufikia mbele. Nafikiri wameona wenyewe jinsi watu wanavyo create chances, na vile vile kwamba ndio kujifunza katika swala la nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu katika mchezo wa mpira.
Baraka Unguja, kulikuwa kuna ugumu gani? Tumeona mmecheza kwenye nyasi bandia na kipindi cha nyuma wachezaji kama nyie tulikuwa tumeona mlikuwa mnacheza kwenye zile nyasi ambazo nani. Kulikuwa kuna ugumu gani kwenye mchezo leo?
Kwanza ugumu ulikuweko kwa sababu unajua sasa hivi sisi tunafanya mazoezi ya kila wiki. Pengine Jumamosi, Jumapili au Jumatano mwenyewe tutacheza game kidogo, hatuchezi mazoezi ya program ambayo yapo kila siku. Alafu sitoshi na bandia muda mrefu sana hatujachezea. Tunacheza viwanja ambavyo vyenye nyasi za kawaida. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kuna uzito kwamba sometime unajua na vile edge zetu, kwa hiyo kidogo ikawa kidogo ina tough. Ndio maana sometime tuko very slow, lakini ni madam tumeanza ligi, kwa hiyo tushajua umuhimu wake, tutaendelea na mazoezi na huu ndio uwanja wetu wa home. Kwa hiyo nafikiri mechi zinazofuata zitakuwa nzuri zaidi kuliko hata hii ambayo.
Kuna muda ulikuwa unazitupa kama Aucho pale jukwani, walikuwa wanafurahia sana.
Hiyo ndio kawaida. Unajua baskeli ukishakuijua hii inakuwa ina shabaha, hata kufumba macho unaendesha tu. Kwa hiyo fresh.
Okay, baadaye saa 4 kuna mchezo kati ya Young Africans na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Nafasi ya kikosi chako cha Young Africans unaiona wapi? Ikiwa ni mchezo muhimu, kama watapata matokeo au sare, basi itabidi wajiulize kwenye mchezo wa nyumbani ambao itabidi washinde magoli 3 mbele ya Mwarabu.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, si wote alitangulia katangulia. Baba yako huwezi kumpita umri. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi wao kama watakaa kufikiria hata kidogo tu jinsi wakiangalia vitu ambavyo, kwa sababu sisi tushapita kwenye mashindano kama haya makubwa, sisi za professional. Kwa hiyo wana fursa ya kuona kurahisisha wenyewe, wakafanya motivate. Kwa hiyo wanatakiwa wao wafanye, wajue kwamba jinsi gani kuna umuhimu ambao unahitajika katika mechi ambayo hii ya leo usiku. Natakiwa wapambane kadri iwezavyo. Na mimi naamini kwamba wana uwezo, kwa sababu wao wanafanya mazoezi kila siku, wana program kabisa na wapo camp. Tofauti na sisi. Sasa wao wanatakiwa wajifunze vitu ambavyo vya utulivu, kwa sababu kwenye mpira unatakiwa utulivu zaidi. Unapokuwa fitness yako iko vizuri na utulivu utakuwa uko vizuri kichwani. Kwa hiyo wakitulia katika utulivu na kila mtu kwenye position yake ambayo alipewa maagizo na mwalimu, Mimi naamini watatoka na ushindi mechi ya leo.
Unaiona nafasi ya Yanga kufuzu hatua ya robo?
Of course ipo kwa sababu ndio maana nakwambia mpira dakika 90, alafu mpira ni bidii tu. Wakifanya bidii, teamwork, kuwe na upendo, benchi la ufundi, communication baina ya wachezaji na benchi la ufundi, viongozi wawe kitu kimoja, kwa sababu mpira ni kitu kimoja. Mkiwa kitu kimoja mtashinda tu kwa namna moja au nyingine.
Kwa kutizama ligi sasa hivi, ni nani anakuja kama Abdi Kasim Babi hivi wanashiriki ligi kuu?
Ligi wapo vijana si wapo wanakuja. Unajua kitu kimoja, unajua watu wanapenda kufananisha, lakini ukiangalia kila mtu ana level yake na kila mtu alikuwa na wakati wake, sababu utakiwa ucheze mpira mpaka ufikie katika level ambayo unaenda zako, uwe na rekodi ambayo umepita wapi, umepita wapi, umepita wapi. Kwa sababu mimi nimepita level ya hapa afu ningeenda zangu nje. Kwa hiyo nikizungumzia hapa naweza nikasema kwamba bado, kwa sababu wako nyumbani bado wao. Wako nyumbani, wanataka wafanye bidii zaidi, mtu aende mbele zaidi. Waende mbele zaidi ili watumikie taifa. Umeona? Kwa sababu sisi timu ya taifa sasa muda mrefu, kwa sababu ya viwango vyetu tumevitunza na kuviheshimu na kuheshimu familia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wapo wengi tu, kina Faisal, Mudathiri, umeona? Wapo wengi vijana na ndio wanakuja kuja. Kwa hiyo watakuwa maintain, wawe na malengo.
Ikiwa ndo mchezaji wa kwanza kufunga katika dimba la Benjamin Mkapa likiwa linazinduliwa, na sasa hivi ukisikia kwamba ile kulikuwa kuna mechi unaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu, kuna picha gani inakujia kichwani?
La haula. Sio kiambo hivyo. Mimi hata kama napita pale nje kwa Mkapa, I'm proud of myself. Umeona kwamba this I was, but ndio ishakuwa, lakini najisikia kwamba kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifanya kwa mujibu wa Tanzania pamoja na familia yangu. Kwa sababu kama lile goli angefunga mtu kutoka Uganda, ingekuwa kidogo hakuna ile, you see, lakini mtu wa nyumbani kafanya kile kitu, kwa Tanzania wako na furaha na rekodi ambayo nzuri kabisa na ipo milele. Labda ili ife pale rekodi inatakiwa ule uwanja uvunjwe, alafu kuwekwe shimo la taka, alafu na taka yenyewe kutuwe na maji machafu, ndio ile rekodi itakufa. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna kitu kibaya, ni nzuri.
Tutakia kila la heri.
Asante.